Okay, basi natumaini uko poa. Leo nataka nikuelekeze namna ya kupunguza matumizi ya bando kwenye WhatsApp yako. Okay, kupunguza matumizi ya bando, lakini pia kuzuia picha zisijidownload. Picha zisijidownload aidha kwenye magrupu au kwenye nini. Or, yani usulu, picha utadownload ile utakayoitaka wewe tu. Okay, sehemu ya kwanza nenda hapa kwenye sehemu ya doti tatu. Unafungua hizo doti tatu hapa kama mnavyoziona upande wa kulia juu. Okay, so then baada hapo unaenda kipengele kilichoandikwa setting ambayo ndo hii hapa. Ehe. So then baada ya hapo unabonyeza hapo na click, inafunguka namna hiyo. So then baada ya hapo kuna tunaangalia vipengele, vipo vipengele tofauti tofauti. So unaenda kipengele cha storage and data. Hapa utakuta imeandikwa network usage auto download. Sasa hapa ukifika hatua ya kwanza unatakiwa uzuie kwamba maybe unapofanya call usitumie data kubwa. So unaminya hiyo, unaiwasha, una turn it on, unaiweka on. So baada ya kuiweka on, unakuja sasa kipengele hivi hapa chini vilivyoandikwa media auto download, ambayo ndio hivi hapa. So hapa ndo kitakapotusaidia sisi kuzuia picha zisije download, aidha picha za kwenye grupu au picha ambayo amekutumia mtu. So unakuja hapo na unaondoa hizi tiki. Kama kuna tiki unazitoa. So then baada ya kutiki unabonyeza kipengele kilichoandikwa okay. So then baada ya kupata okay, unashuka kipengele cha pili ambayo imeandikwa when connected on wifi. So kama unatumia bando la wifi, hiyo inatakiwa uizime pia. Kama kipo on, inatakiwa uizime isiwe on. Nakuja tena kipengele cha tatu hapa imeandikwa when roaming. Unakuja na hapa unaondoa hizi tiki. Baada unaweka okay. Umeona eh? So then baada hapo unakuwa umeshamaliza, unahakikisha kwamba simu yako haitumii data kubwa, I mean, no, simu yako unahakikisha kwamba haitumii matumizi makubwa ya bando, lakini pia picha za kwenye grupu au picha ambayo amekutumia mtu isijidownload bila wewe kuidownload. Okay, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili niwaandalie video ambayo inahusisha kutengeneza robot ambaye atakuwa anajibu message au ujumbe wowote ambao ule au swali lolote atakalokuwa ameulizwa. Kwa like, share, subscribe pia. Subscribe ili niwaandalie video mapema, ili video utakapotoka tu uwe wa kwanza kuipata. Asante, nashukuru.